Naam, bila shaka umekuwa ni wakati mgumu. Karibu mtazamaji, tuangazie suala hili kwa kina hata zaidi, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia taarifa kuu. Jina langu ni Zubeida Koome. Maafisa wa usalama wamekita kambi katika mtaa wa Guango ulioko eneo la Mucatha, kaunti ya Kiambu, wakichunguza nyumba inayoaminika ilikuwa makao ya mshukiwa mmoja wa shambulizi la Riverside lililotekelezwa hapo jana. Kulingana na wenyeji, gari la aina ya Toyota Ractis lililotumiwa na magaidi hao na walilolitambua lilipoonyeshwa kwenye runinga, kwani walikuwa wamezoea kuliona katika eneo hilo. Wanasema kuwa mshukiwa huyo ambaye kulingana na jina ambalo amejisajili kwenye huduma ya M-Pesa ni Ali Hassan, na waliweza kujua jina lake wakati mmoja walipokuwa wanachangisha pesa za kutengeneza lango kuu la kuingia kwenye mtaa huo wa Guango. Wanaongeza kusema kwamba mshukiwa huyo ameishi katika nyumba hiyo yenye vyumba vitatu kwa muda wa miezi 6 na alikuwa akiishi na mwanamke. Wenyeji wamemtaja kama mtu aliyekuwa mkarimu na mwenye kupenda watu. Wengi katika mtaa wa Guango walimtambua kwa kupenda kucheza mziki kwa sauti ya juu hasa katika gari lake. Wenyeji hawakutaka kunakiliwa kwa kuhofia usalama wao.
Huyu si
Mwenye alikuwa hapa
But I know for a fact they used to
Na mwanahabari wetu analizamia suala hilo na utapata kina ya taarifa hiyo katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Tukiwa bado katika suala hili, hatutatishika wala kubabaishwa na vitisho vya magaidi. Ndio ujumbe wa Rais Uhuru Kenyatta alipohutubia taifa kuambatana na shambulizi la kigaidi lililotekelezwa hapo jana katika eneo la Riverside. Rais amehakikishia taifa kuwa magaidi waliohusika katika shambulizi hilo wameangamizwa na kwamba juhudi zimewekwa kulinda mipaka ya Kenya na raia wake. Ametoa wito kwa viongozi wote nchini kushirikiana katika kulaani kitendo hicho cha kinyama. Kauli sawia zimetolewa na viongozi wa NASA pamoja na seneta wa Baringo Gideon Moi. Akihutubu baada ya mkutano na kamati ya usalama katika ikulu ya Nairobi, Rais alionya kwamba serikali itachunguza na kuwachukulia hatua kali waliopanga, waliofadhili na walioshiriki katika kufanikisha shambulizi hilo la kigaidi ambalo limesababisha vifo vya takriban watu 14 na kusababisha majeraha kwa baadhi. Jumla ya watu 700 waliokolewa kufikia mwisho wa operesheni hii leo.
Throughout the breadth of Kenya and in our immediate neighborhood, multiple security efforts are underway to detect, deter, disrupt, and defeat any terrorist operatives or groups. We are also on highest alert and shall remain so. I assure every Kenyan and our foreign visitors that you are safe in Kenya.
Japo alisikitikia maafa na majeraha yaliyotokana na shambulizi hilo, rais ambaye pia ni jeshi mkuu alitangaza kwamba taifa limemwangamiza adui na kukabili tishio aliloliweka na kuonya kuwa Kenya haitawasamehe au kuwasaza wanaowadhuru raia wake.
We secure our families, communities, and our nation by building a seamless partnership. We should not allow these people any shelter among us. I urge you to make sure that you inform the police and any authority of any suspicious individuals or actions that you may notice in your day-to-day life.
Alipongeza kila mmoja kwa kudumisha uzalendo na kushirikiana katika kupambana na magaidi waliowahangaisha kwa saa kadhaa raia wasiokuwa na hatia, na kueleza kwamba serikali imejizatiti vilivyo kuyaziba mapengo yote ambayo huenda yanatumiwa katika utekelezaji wa visa vya kigaidi nchini.
But we also learned that we can never take anything for granted. In the coming days and weeks, we shall continue the never-ending work of strengthening our systems. From the means available to the security services and judicial arms, we will continue taking every step to make our nation inhospitable to terrorist groups and their networks.
Alitoa pia shukrani kwa jamii ya kimataifa kwa ushirikiano wao.
As leaders, we should speak out strongly As we pursue the owners, facilitators, and sympathizers of these groups, knowing that they are an enemy and that we shall pursue and offer them no relief.
Wakati huo huo, muungano wa NASA kupitia kinara wao Raila Odinga umeshutumu vikali kitendo hicho na kutoa risala zao za rambirambi kwa wote walioathiriwa.
Our goal must remain the ability to completely keep these forces of evil out of our borders and weeding them entirely out of our midst.
Lazima tujikakamue, tujipige moyo konde, tukatae ugaidi. Ugaidi utakuwa umenawiri ikiwa tutakubali kwa mioyo yetu kwa hey, tutapigwa tena, tutapigwa tena. Hiyo hatuwezi. Kwa hivyo wajue wagaidi wa Kenya wako tayari.
We will stand together as Kenyans and to ensure that we forge forward development of this country. We will not, I say again, we will not be cowed into accepting defeat.
Muungano huo vilevile umepongeza vikosi vya usalama kwa kasi, ujasiri na jinsi wameshughulikia tukio hilo kwa umakinifu mkubwa.
We thank the international community for standing with Kenya at this critical juncture.
Tuulize jamii ya kimataifa wasije wakafanya any cancellation because wameona vile professionally these people have been neutralized and there's nothing to fear coming to Kenya.
Seneta wa Baringo Gideon Moi vilevile ametoa risala za rambirambi kwa jamaa na marafiki wanaoomboleza vifo vya wapendwa wao waliopoteza uhai kwenye shambulizi hilo lililotekelezwa eneo la Riverside. Moi amelitaja shambulizi hilo kuwa lililolenga kuzua hofu na wasiwasi nchini na kupongeza vikosi vya usalama kwa juhudi zao katika kuzima mipango iliyowekwa na magaidi. Juhudi hizi amezitaja kuwa dhihirisho kwamba taifa liko tayari kujikinga wakati wote. Pia ametoa wito kwa kila mmoja kuwaombea wote walioathiriwa na kuwa macho wakati wote. Vilevile amewatakia afueni ya haraka wote waliojeruhiwa. Zubeida Koome, KTN News. Na bila shaka ni wakati mgumu. Tukiwa bado katika suala hili, ni kwamba viongozi wa Kiislamu humu nchini kupitia chama chao SUPKEM wamekashifu vikali tukio la jana la kigaidi. Wakizungumza wakati walipokuwa katika msikiti wa Jamia jijini Nairobi, viongozi hao wamelitaja tukio hilo kama ukiukaji wa msingi wa dini zote. Wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa SUPKEM Hassan Ole Naado na imamu wa msikiti wa Jamia Mohamed Swalihu, viongozi hao wamewaomba Wakenya kuungana katika tukio hili lililogubika taifa hili.
The Muslim leadership in Kenya present here at Jamia Mosque today wishes to condemn in the strongest terms possible the barbaric attack on 14 Riverside Drive at Dusit Hotel Complex, Nairobi, that happened on 15 January 2019. Reiterate that these actions are unacceptable, immoral, and inconsistent with any human values and ethos. We appreciate and commend the coordinated and professional efforts of the security and emergency services.
Gaidi ni mgaidi tu, yoyote alivyo ni mgaidi. Kwa hivyo hatufai kuwasapoti magaidi sisi wa aina yoyote. Dini zote hazikubali kusapoti magaidi wa aina yoyote. Na likitoka jambo kama hili, lazima tuwe kitu kimoja sisi wa Kenya, na mahala popote tuwe kitu kimoja, tuungane, tuwe pamoja, tupigane na ugaidi kwa njia yoyote, ili nchi yetu hii iwe na amani kama ilivyokuwa mbeleni.
Na matukio kama haya yanapotokea, wengi wanasema kusudi hasa la magaidi huwa ni kusababisha hofu, wasiwasi na taharuki katika taifa lolote au eneo lolote ambako wanatekeleza shambulizi. Wote waliofiwa tunawapa pole, majeruhi tunawatakia afueni ya haraka. Na kuna hiki kikundi kingine cha watu ambao wameathirika kwa njia moja au nyingine, iwe ni jamaa, marafiki, wale waliokuwa katika jengo lile na wale ambao wamejeruhiwa. Kuna matatizo mengine ambayo wanakumbana nayo wakati shambulizi hili kama hili linapotokea. Tunataka kuangalia matatizo haya hasa ya kisaikolojia, ni huduma za aina gani ambazo wanazihitaji. Tuko naye Alex Munyere ambaye ni mwanasosiolojia na pia mwanasaikolojia. Tutakuwa pia tukiungana na Jane Ngatia muda usiokuwa mrefu. Shukrani sana kwa kuwa nasi Alex, tutakuwa tukija kwako muda usiokuwa mrefu, tueleze ni huduma za aina gani ambazo wanahitaji na wakati gani. Na mtazamaji, bado tunapokea jumbe zako.
Tueleze ni ujumbe upi ambao uko nao kwa wale ambao wameathiriwa kwa njia moja au nyingine, au pia wale ambao wamechangia kwa njia moja au nyingine katika kuwakabili magaidi. Tutarejea na mengi zaidi muda usio kwa mrefu, usiende mbali.